Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja NBC Premier League 2022-23. Tanzania Prisons wa Jela Jela Gwa wakicheza na wanakoma kumwanya Mbeya City uwanja wa CCM Sokoine. Yes kabisa, huyo kutoka Dar es Salaam akiongoza timu zote mbili kuweza kuingia uwanjani. Tanzania Prisons ni mwenyeji wa mchezo wa leo. Waamuzi wa mchezo wa leo wako tayari. Hii ni dabi ambayo imeingia kwenye ramani ya soka la Tanzania baada ya Simba na Yanga, lakini vile vile baada ya Simba Azam, Yanga Azam, lakini vile vile timu ya Coastal Union pamoja na African Sports. Hali ya mashabiki imekuwa sio kufuatilia sana dabi hii, tofauti na miaka minne kurudi nyuma. Tanzania Prisons kikosi chao hiki, Jumanne Fadhili ataanza katikati pale leo badala ya kucheza kiungo mkabaji, akimwachia Ezekia Mwashilindi pamoja na Umar Abdullah akiwa ndo mwamuzi wa mchezo huu. Ama kwa hakika pichi inavutia, inatia ladha na utamu kuitazama. Mbeya City hao, yes Sabilo. Kwa filimbi hiyo ya mwamuzi ndo tunakwenda kuzianza dakika 90 za mtanange wa dabi ya Nyanda za Juu Kusini, Tanzania Prisons akiwa mwenyeji wa mchezo. Jukumu anaanza chini kabisa huku kwa Harun Mandanda. Anapoteza mpira, nafasi ile kwa Tanzania Prisons. Oho! No. Kwa goli lingekuwa goli la mapema sana kwenye dabi.
Alikosa utulivu Harun Mandanda na kuwa na maamuzi haraka. Manusura mpira umekwenda kugonga nguzo pembeni. Kosa utulivu, alipaswa kuwa mtulivu. Pressure ilikuwa kubwa sana ya mshambuliaji Edwin Balua.
Akatokea Samson Madeleke akaenda kuondosha hatari ile. Patrick Odhiambo ameshasimama. Kocha huyu Uganda Dala Mubiru. Semuju Joseph. Semuju anajaribu mwenyewe chini chini. Umekwenda nje ule. Ni kona.
Maamuzi sahihi kabisa ya mshambuliaji Joseph Semuju. Faida yake ni ya kutumia miguu yote miwili, anaweza kupiga mguu wa kushoto, anaweza pia kutumia mguu wa kulia.
Kaitupa ndani kule. Gonga kichwa kile, anatangulia maridadi kabisa Hassan Nassor Maulidi. Hassan Nassor Maulidi anamalizia uzuri kichwa kile peke yake pasi na kuguswa na mtu yoyote. Mpira umeenda pale pale kwenye kichwa kama umepimwa kutoka kwenye kona, ikienda kutua kwa kiungo mkabaji Hassan Nassor Maulid na kuwatanguliza Mbeya City moja kwa moja pale pale, kichwa chenye rasta juu yake, mpira unaenda kwenye nyavu.
Walikosa utulivu marking ya wachezaji watatu Tanzania Prisons wakimruhusu kiungo kati Hassan Nassor Maulid anagonga kichwa ambacho mlinda mlango Hussein Abel anashindwa nini afanye. Wachezaji watatu katikati yao, namna ambavyo wanakuwa wanafanya mashambulizi Mbeya City amekuwa akianzia chini kule kwa mlinda mlango Harun Mandanda, mpira mingi imekuwa ikianza nyuma kule, na hii ndio faida kubwa
Pambana pambana sana Ismail Mgunda, imewekwa ndefu ndani kule kwa Abdullah, anaitumbukiza ndani huku, nafasi ile Ismail Mgunda kaisusa chini, paa juu ya lango.
anaikosa. Alifanya kazi kubwa sana Joshua Nyatin, mshambuliaji akitoka kule Posta ya Kenya, akipiga soka, akicheza soka katika kikosi cha Tanzania Prisons, mchezaji wa kulipwa huyu akitokea kule Kenya, Posta ya Kenya.
Mgunda anapoteza mpira, anajikuta anatoa assist kwa Hassan Nassor Maulid, nafasi ile Mudathir Said Abdullah na babatiza ni kona,
Nyuma kule wakati anaondosha ile mpira kwa nafasi ambayo amefanya umakini wa hali ya juu. Prisons wanasogea, wanajaribu kutengeneza mipango.
akiwa yeye ni mwenyeji. Ezekia Addison Mwashilindi jaza ndani, gonga kichwa kile Abdullah. Wachezaji wakianza kulalamikiana wenyewe kwa wenyewe Mbeya City.
Alipaswa kuinama Mudathir Abdalla, alipiga free header. Samson Madeleke alikwenda kumbugudhi wakati tayari Mudathir kashapiga kile kichwa, kuinama. Kama angeinama basi huenda
Imewekwa kwenye njia tena kwa Semuju, mwendo umo. Semuju kaichopu ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Mbeya City. Hassan Nassor Maulid, Tarik Seif Kiakala katoa pasi mkaa ile ikiishia njiani, japo amefaidika kupata free kick Mbeya City. Anaitwa pembeni kapteni, kuna mtu anaitwa pembeni, Mwashilindi ule.
Hapo maelekezo sawa, kiungo mkabaji haimaanishi ukabe watu, kaba mpira.
Kazi imekuwa nzito sana kati pale Ezekiel Mashilindi, lakini pia angalia namna ambavyo walinzi wa pembeni jukumu
Alipiga mpira alafu mguu kaenda kwenye
kwa dangerous player ambaye kwa nzuri ile. Huyo ni Tyler Kabwe pale
viongozi wakiwa jukwaa kuu kufuatilia kabumbu hili.
Tanzania Prisons.
Madeleke kama kucheza peke yake uwanjani. Ile munda kweli kweli Omari Abdallah ameicheza. Kadi ya njano ikitoka kwa mwamuzi kwenda kwa Omar Abdallah, anamwambia hiyo babu imeisha hiyo. Unajua waamuzi bana, ukienda ujana ujana na wenyewe wanakuja hivyo hivyo.
Aliingia na zote na aliinua ule mguu.
Naam, ni kweli. Alichezea Sangija ndivyo sivyo.
Aliinua ule mguu wakati anakwenda kucheza mpira.
Sangija ambaye hakuonekana vizuri sana msimu uliopita kwa sababu ya kuwa na majeraha. Maana Fadhili na goma, lakini Kenny Kunambi amepata ile kwa ndani kule kwa Tarik Seif Kiakala. Kisigino kizuri kile kwa Semuju. Kijishuti
Faida kubwa ya Joseph Semuju, amekuwa ni mwepesi, lakini pia uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Ukiangalia alikuwa na uwezo wa kumtengeneza Sabilo, alikuwa kwenye nafasi.
kumpa Sabilo. Sabilo alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga kuliko Semuju.
Alikuwa na utulivu, angeinua macho kwa kwenye nafasi na alikuwa onside 6 Sabilo ya kuweza kuongeza.
Kenneth Kunambi.
Mbeya City mipira imekuwa ikianzia chini, alikwenda kuinua mguu Joshua Nyatini kwa mlinzi wa kulia wa Mbeya City Kenneth Kunambi. Kwa kwenye wakati mzuri sana Kenneth Kunambi na Jukum Kibanda wakisaidiana kuongeza kasi ya mashambulizi kule mbele na kuwapa wakati mzuri sana Tariq Saif
Free kick. Doto anaitumbukiza kubwa ndani huku. Bado anazagazaga. Abotoa nje sana piga. Oh.
wanapokuwa wanaingia kwenye zone ya Mbeya City. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo kama wangetulia basi wenda wangeiconvert na kuwa bao.
Walikuwa wako wengi pale, zaidi ya wachezaji watano. Kiondoka Ibrahim Abraham. Kaitia pembeni huku. Imewekwa ndani, offside tayari alikuwa amekwisha kuzidi. Mwamuzi msaidizi nambari 2 alichungulia ile.
Lakini pia safu ya ulinzi imekuwa watulivu, mipira mingi imekuwa tulivu. Ukiangalia namna ambavyo wamekuwa wanaanza kufanya build up ya mashambulizi kule chini wakianzia kwa mlinda mlango
Muda wote, naam. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa CCM Sokoine 30 kwa 27. Mwamuzi wakati kwanza anzishi, naam, akiuanza mwendo na sisi tunakwenda pamoja na yeye mpaka dakika 90 zimalizike. Mwenzangu ni Shaban Nasoro, mimi ni Pascal Kabombe. Salum Awadhi, Zabona Mayombi akichukua nafasi ya Edwin Barua. Cheza maridadi, anapangua mpira ule, hata hivyo alisukumwa sehemu ya Barua. Zabona Mayombya. Haya, Sabilo Sixtus, Sabilo bado mwenyewe, Sabilo peke yake, cheza chini huku sasa kwa Semuju Joseph. Semuju,
kama walivyoanza kipindi cha kwanza. Joseph Semuju mmoja kati ya washambuliaji ambao amekuwa na faida kubwa sana, uwezo mkubwa sana wa kutumia miguu yote miwili na nguvu. Pasa kumtazama namna ambavyo wanakuwa wanafanya marking.
Jukumu Kibanda kaiomba tena mbele, kapewa Jukumu Kibanda, cheza maridadi, anatoa nje mpira ule, maana mafuriko yamekuwa ya upande mmoja,
Wamekuwa na utulivu mkubwa sana, waligusa zile 1-2 Jukumu Kibanda,
ukiwa mbali unaona kama yuko kwenye mstari hivi. Sabilo tumbukiza ndefu ndani kule, cheza anapangua golikipa, nafasi Hassan Nassor Maulidi leo anazali, maana yeye ndo alikuwa kwenye nafasi ya kufunga goli tena.
na ama kwenye tukio kama la goli la kwanza, tukio la kona, alikwenda walimdisturb mlinda mlango Hussein Abel wakati anakwenda kucheza ile mpira wa kona, kana kuweka kati kati akichezea madhambi na Joseph Semuju.
Imetumbukizwa nyingine tena ndefu, kuna Doto Shaban, gonga kichwa maridadi, ola haula la ukwata. Mudathir Saidi, unataka mpira gani tena?
Kazi nzuri sana ya Doto Shaban. Mudathir Abdallah kutazama wakati anakwenda kupiga kile kichwa, alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kusawazisha.
Mara pili kichwa kinakataa. Mwashilindi anaitumbukiza kubwa ndani huku. Nyepesi ile kwa goalkeeper. Kocha ametulia tu, Mubiru. Eliudi anaingia. Eliudi Ambokile na
Anamtoa Mudathir Abdallah.
kaa uzuri. Captain Juma Shemvuni. Ndani kule kwa Sangija. Cheza wantu maridadi, wanaondoka wao sasa. Juma Awadhi. Sabilo rudisha nyuma Tariki. Sangija. Mbeya City we. Pembeni kule kwa Kunambi. Kunambi anaitumbukiza mjini huku, nafasi ile. Namna gani Sabilo ameitoa nje. Ezekiel Mwashilindi anaingiza ndani kule. Bado inazagazaga. Namna gani Juma El Fadhili anaokoa. Wanaondosha Prisons. Ezekiel Mwashilindi anaingiza ndani kule. Bado inazagazaga. Namna gani Juma El Fadhili anaokoa. Otieno Joshua babatiza bado. Namna gani ile Ismail. Pambana pambana, Tarik Sefu kapata. Tarik Sefu.
Akufungua macho kwa kwenye ubora mkubwa
Ona mambo ya Kunambi hayo.
mlinzi wa kulia Kenneth Kunambi ambaye alianzisha safari kimpa wakati mgumu sana Jumanne ni Kazi El Fadhil kwa kwenye nafasi 6 to Sabilo.
Akienda nje Ismail Mgunda, wakiwa wamelingana kwenye faulu wote wamecheza 14. Doto akaitumbukiza ndefu ndani kule. Nafasi ile kwa Mcha. Mcha atoka nje. Kona. Tumbukizo nzuri ndani ile.
Alifanya setting Kenneth Kunambi kwa Hamisi Mcha,
Kenneth Kunambi kaileta mjini huku, nafasi nyingine hii. Cheza goalkeeper na uongezea mwendo kule. Bado huko kwa Sabilo. Sabilo kaa uzuri, Doto Shaban. Michael Masinda tumbukiza ndani huku. Imewekwa kwenye njia kwa Benjamin Yasukile, anaiweka kwenye njia, nafasi ile. Offside. Hamisi Mcha.
lakini akinasa kwenye mtego kuotea,
Naam, alikuwa ameotea.
akiwa kwenye
Pengine Zabona angeenda.
ingekuwa sio offside.
Mayombya angeenda ingewasaidia. Doto Shaban ameweka kwenye njia ndani kule. Offside. Wanaweka ndani huku kutafuta nafasi ile ya kutafuta goli, inatumbukizwa ndefu huku. Bado yuko onside, kibendera kiko chini, golikipa ametoka. Ina mamachi nafasi ile kwa Tanzania Prisons. Oho! Mwamuzi anasemaje? Unaondosha ile. Akiwasawazishia Tanzania Prisons jioni. Usiku kabisa. Watoto tayari wamekwisha kulala. Mbeya City bila shaka hawatafurahia sare ya namna hii.
Walikosa utulivu wenyewe, mechi walikuwa washaichukua.
Golikipa alichelewa ile. Akapishana na gari la mshahara. Oh, mimi sitaki kazi, naacha miezi mitatu sijalipa. Unafika getini tu gari la mshahara linaingia na ushasaini.
Kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya mlinda mlango na mlinzi wa kati Juma Shemvuni. Hamisi Mcha anatokea na kwenda na udokoa kidogo tu, anausindikiza wavuni na kwenda kuwawekea level Tanzania Prisons jioni kabisa. Wakikosa mawasiliano mlinzi wa kati Juma Shemvuni na mlinda mlango Harun Mandanda.
Jezi nambari 11 kwa 45 Mbeya City. Ngoma iko bado. Jaribu shuti ile na babatiza. Cheza goalkeeper mpira ule. Kuna beki alikuwa nyuma kule kabisa. Anacheza faulu ile. Na kadi ya njano itatoka, ndio. Kadi ya njano ikienda kwa goalkeeper Hussein Abel, inaitwa one for the team.
Alikwenda kujitoa, alikuwa kwenye nafasi 6 Sabilo. Alichokifanya mlinda mlango Hussein Abel ni kwenda kuzima lile jaribio ambalo alikuwa anataka kulifanya mshambuliaji 6 Sabilo. Tayari lango lilikuwa liko wazi.
Wenzake wengi walijua wako offside, wakasahau kuna beki wao yuko kwenye mstari kule. Jukumu Kibanda anaitumbukiza ndani kule, kaa uzuri, anaondosha. Bado inazagazaga, ndosha tena. Naam. Dakika 90 zikimalizika, Tanzania Prisons wakipata alama moja jioni kabisa.